Mwanzo 19, angalia mstari wa 30.
Maiteru 30 torkereri.
Biblia inasema hivi: Lutu akapanda kutoka Soari.
Nejo inji Biblia, Nilepu Lutu ing'uaa Soari.
Sikiliza maneno yao wasichana.
Toning'o lomon le kuna toyie.
Kwamba wala hakuna mtu mume katika nchi, wakamnywesha baba yao mvinyo, kalala naye. Je, kitendo hii ilichofanyika hapa ni nzuri?
Kamaa ena nataase kesidai?
Ni nzuri?
Kasidai?
Elewa kwamba ni roho ya kishetani iliyoingia ndani ya wasichana wawili wa mtu wa Mungu alikuwa anaitwa Lutu. Mtu mmoja akikosea tu, wote mmekosea.
Amu tenitarruo oltung'ani obo, intarruoitie pookin.
Wakiasi Mungu, wakimwacha Mungu, waende kwa wachawi, waende kwa miungu mingine, ni ninyi wote. Mungu anawaona ninyi taifa nzima,
Nedol intae olosho pookin.
Anaona kanisa nzima, Anaona familia hiyo yote.
Nedol kanisa pookin. Nedol ilo marei pookin.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana.
Eng'orutu Olaitoriani
Mungu tu ndiye msaada wetu. Inafuata nguvu ya mtu
Nesuj engolon oltung'ani
ili urudi nyuma, na anakufa na uchungu, maana anajuta kwa nini alikuja dunia hii, maana hajawahi kula vitu vizuri, hajawahi vaa vizuri, hajawahi kuishi vizuri. Sasa mtu anakufa na uchungu na hajui nini ilimkula, nini ilimsababisha, ilimchelewesha asiishi maisha mazuri,
Pee mebik enkishui sidai.
Kuwa na amani na furaha siku zile za maisha yake duniani.
Netum Nena olong'i pookin enkishui enye tenkop.
Sa mwisho anakufa na uchungu,
Ore enabayie neye temion,
tena anakufa na laana, akilaani,
neye egira adekisho,
wakilaani watu, na sio kupenda kwake,
edek iltung'anak, neme yieunot enyenak.
Ni ile kazi ya laana aliyorithi
Ina siai oldeketa natujung'uo
kwa watu ambao walimtangulia.
Tooltung'anak oituruko.
Mungu wa mbinguni atusaidie. Lazima tukatae roho hii ya laana ya vizazi, na hiyo sasa ndio inakukula wewe, ndio inakufanya upitie mateso haya.
Naa ina Naa ninye nikinchorita aimai kuna.
Fuatwa tu, Na sio mapenzi ya Mungu uwe hivyo.
Kisujita ake.
Ya Yesu.